Uwanja wa wachawi ndiyo nauita ni uwanja wa kichawi. Unajua kwa nini nauita hivi? Fuatana nami, naitwa Prosper Kulita, kuweza kuufahamu uwanja huu wa kichawi upo wapi na kwa nini nauita uwanja wa kichawi. Mwaka 2026 macho ya wapenda mpira ama soka yote yatakuwa ukanda wa Amerika. Zaidi ya mataifa 48 yatakuwa kwenye michuano hiyo mikubwa zaidi duniani, yaani kombe la dunia la FIFA, hii ikiwa na ongezeko la timu 16 kutoka 32, yaani kitapigwa kwelikweli. Na michuano hii imepewa jina la We Are 26, Somos 26, Nos Somos 26. Michuano ya mwaka 2026 inakuwa bora zaidi, lakini pia kutakuwa na ongezeko la michezo kutoka 64 mpaka 104. Alhamisi ya wiki iliyopita, shirikisho la kabumbu duniani FIFA likautangaza uwanja huu, uwanja wa wachawi wa soka, ndio utafungua michuano hii ya 2026 ya kombe la dunia kule Amerika. Ndiyo ni Estadio Azteca, uwanja wa kichawi, uwanja wa wachawi pale Mexico. Kwa nini ni uwanja wa wachawi? Ngoja tuanzie hapa. Mnamo mwaka 1970 michuano ya kombe la dunia ilifanyika pale Mexico, lakini timu 16 tu zilishiriki michuano hiyo. Vilitumika viwanja vitano tu, yaani uwanja wa wachawi Estadio Azteca, Estadio Jalisco na Estadio Cuauhtemoc. Katika michuano hiyo Afrika iliwakilishwa na Morocco pekee. Sitawasimulia kila kitu, lakini kulikuwa na wachezaji bora kwelikweli. Ujerumani Magharibi walikuwa na Gerd Muller, Brazil Jairzinho na Morocco Mahabub Ghozouani. Hao ni baadhi ya wachezaji bora waliokuwepo kwenye fainali hizo. Brazil ikiwa na Pele ambaye sikumtaja kwenye listi ya wachezaji bora, alifanya mengi na kuipeleka timu yake fainali. Fainali ya Brazil alikipiga dhidi ya Italy ikabaki kama fainali bora iliyoshuhudiwa na kuzaliwa mabao mengi zaidi, mabao matano. Mchezo ulichezwa kwenye uwanja wa wachawi Estadio de Azteca, Mexico ama Mexico City. Mashabiki 107,412 walikuwepo uwanjani kumshuhudia mchawi akibeba kombe la dunia kwa mara ya tatu na kuandika historia. Mchawi Edson Arantes Nascimento Pele akiandika historia ya kichawi kwenye uwanja wa kichawi. Uwanja wa kichawi na jinsi ulivyotumika kichawi na wachawi wa soka wakabeba kombe la dunia mara tatu wakiwa na mchawi wa soka Pele, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1970. Basi bwana, tuachane na mchawi huyo, tuje pale mwaka 1986 mchawi mwingine katika uwanja ule ule wa kichawi anabeba tena ndoo na kuifanya timu yake kuwa na mchawi wa pili kutumia uwanja huo wa kichawi kubeba ndoo. Michuano hiyo ya 1986 ikapigwa kwenye nchi ya wababe na watukutu kweli kweli, yani Mexico. Yaani hii ilikuwa ni mara ya pili baada ya mwaka 1970 kuona burudani hii ikitokea. Sasa timu zilikuwa zimejiandaa kweli kweli na zilikuwa zimeongezeka kutoka 16 na kufikia 24. Mataifa mbalimbali yakiwa yamejipanga, lakini kubwa zaidi mikwanja pia, yani pesa za zawadi ziliongezeka. Afrika mara hii ikiwakilishwa na nchi mbili, Algeria na Morocco. Huku Ulaya wao walipeleka timu nyingi kama kawaida yao kujipendelea manyamanyama. Wachawi walikuwa wengi, lakini miongoni mwao ni Gary Lineker wa England, Diego Armando Maradona wa Argentina, Careca wa Brazil na Emilio kutoka pale Spain ama Hispania. Game 82, mabao 132, tena ukipigwa mwingi kwelikweli, viwanja 11 vikitumika kutoka kwenye miji 11 ya Mexico, uwanja wa kichawi ukiwepo pia Estadio Azteca, lakini mara hii ulikuwa na uwezo wa kubeba mashabiki wengi zaidi kutoka 107,412 hadi kufikia 114,600 waliotumika wachawi kufanya uchawi wao. Sasa kwenye fainali 1986 iliyokutanisha Argentina dhidi ya Ujerumani Magharibi, game tough kweli kweli, lakini Ujerumani wanakufa bao 3-2. Kama ilivyokuwa fainali ya 1970, mabao matano yalizaliwa katika uwanja wa kichawi, wafungaji wa Argentina wakiwa ni Brown kunako dakika 23, Valdano 55 na Burruchaga dakika 83, huku mabao ya Ujerumani Magharibi yakifungwa na Rummenigge dakika 74 na Rudi Voller dakika ya 80. Mchawi Diego Armando Maradona katika uwanja wa kichawi anabeba kombe lake la kwanza kwenye uwanja wa kichawi Estadio de Azteca.
Historia iliyosubiri miaka 36 kushuhudia Argentina akibeba kombe hilo kwa mara nyingine tena katika uwanja wa kichawi ukambeba mchawi wa pili. Mchawi wa tatu ni nani? 2026 katika uwanja wa kichawi, fainali za kichawi, fainali za kombe la dunia zinaanzia katika uwanja huo wa kichawi, Estadio de Azteca. Mimi ni Prosper Kulita, tukutane Juni 11 katika uwanja wa kichawi kuangalia mchawi gani atakwenda kubeba ndoo nyingine katika michuano hiyo.